Jumatatu ya Mei Mosi, tarehe 1 ya mwezi wa 5, Jumatatu ya wafanyakazi wote duniani, na sisi tuko kazini. Leo tumekutana na Dominick Salamba tuelezee mambo mbalimbali kuhusiana na mpira wa Tanzania na hususan timu za Yanga na Simba ambazo moja imeshatolewa kwenye mashindano ya kimataifa na nyingine imeshafuzu kuelekea nusu fainali. Tutasikia mtazamo wake, hizi timu ambayo imekwenda ilifanikiwa wapi na ambayo imeshindwa imefeli wapi. Dominick Salamba niko naye hapa, utasikia mengi sana kutoka kwake. Brother, habari yako?
Salama za kwako?
Salama, habari ya majukumu?
Tunamshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda ndugu yangu.
Ase, jana mchezo wa kimataifa ulipigwa, lakini pia juzi Ijumaa mchezo wa kimataifa ulipigwa. Simba aliweza kuishia hatua ya robo finali, lakini Young Africans jana amefuzu hatua ya nusu finali. Tukianza kumtazama Simba ambaye amekwama kwenye hatua ile ambayo mara kadhaa tumemwona akikwama pale, ni mara ya 4 sasa anashindwa kuqualify kwenda kwenye nusu finali. Shida kubwa kutoka kwako, nadhani kwa nini Simba imekuwa ni ngumu kufuzu hatua ya nusu finali?
Nafikiri sababu ya kwanza kabisa mwanzo kwa kuzungumzia nafikiri ni uimara wa kikosi, kwa sababu ukiangalia hatua ya robo finali kwenda nusu finali ni lazima uwe na timu ambayo inaweza kwenda kushindana na wale wachache ambao wameingia kwenye nane bora, na siku zote utakuwa ni shahidi kuweza kuona timu ambazo zimekuwa zikiingia kwenye hiyo hatua ni timu ambazo zina nguvu kubwa, si tu ya kiuwekezaji kipesa, isipokuwa hata aina ya wachezaji ambao wako nao wanakuwa na quality za hali ya juu kiasi kwamba inakuwa ni ngumu kuweza kucompete nao kama unakuwa na wewe hauna player ambao wana miti zile quality ambazo wao wako nazo. Kuna wakati unaweza ukafanikiwa kuvuka kwenye zile hatua, lakini ukawa tu umevuka kwa sababu tu wakati mwingine wa bahati au ukawa umekwenda na plani nzuri, lakini sehemu kubwa kama unakuwa na kikosi ambacho kimesheheni nyota ambao wana ubora, lazima utajikuta unaingia kwenye zile hatua. Kwa ukiangalia mara ya kwanza anakuja kutolewa na TP Mazembe, mechi ya kwanza ilikuwa ni 0-0 Dar es Salaam, mechi ya pili 4-1. Mara ya pili anakutana na Kaizer Chiefs, mechi ya kwanza goli 4-0, mechi ya pili 3-0 anapata matokeo. Mechi ya tatu na Orlando Pirates 1-0, 1-0, inakwenda kwenye hatua matuta, anashindwa kufuzu. Na mechi ya nne ndio hii ambayo tumeweza kushuhudia dhidi ya Wydad ambayo ni 1-1 kule, matokeo ya matuta anakwenda kukosa. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna kitu kinapungua, na ni wapi kinapungua? Maana kwenye quality ya wachezaji ambao anakuwa yuko nao. Kwa hiyo kitu pekee cha kufanya ni kuweza kuboresha kwenye hiyo eneo ili kuweza kupata wachezaji ambao watakuwa wanaweza kufiti zile characteristics za kuweza kupambana na pengine kuweza kuwafanya wafikie mafanikio ya juu. Na ndio maana katika miaka yote mimi ninayozungumzia wamestiki pale pale, kwa sababu huku chini unakutana na timu nyingi ambazo zinakuwa ni za kawaida, timu ambazo unaweza kumpete nazo, lakini as time goes on, maana yake timu zinakuwa zinaendelea kujichuja na wanakwenda kubakia wale miamba ambao ukiwaangalia wana watu ambao wana experience, wana wachezaji wakubwa, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kufanikiwa kuwaondoa kwenye mashindano. Hata ukiangalia katika eneo cha juzi, aina ya penalty ambazo zilikuwa zinapigwa, ingawa wengi wanasema penalty pengine hazina mwenyewe au hazina ufundi, lakini mimi binafsi nasema hapana, bado kwenye penalty kuna ufundi. Ndio maana kuna watu utakuta ana penalty 100, amefunga zote 100. Kwa hiyo tukisema hazina ufundi, basi anaweza akapiga mtu yoyote. Lakini unapokuwa na watu ambao wameandaliwa, wana experience, wana exposure, wanaweza kupata matokeo. Ndio mara nyingi sana inapotokea penalty kati ya timu kubwa na timu ndogo, uwezekano mkubwa wa kufuzu unakuwa na timu kubwa, kwa sababu wao wanakuwa hawana pressure na wajamii wa kile ambacho wanaweza kukifanya.
Ni mara ya 4 sasa wana Simba wanajiita mashujaa pamoja na kutolewa hatua ya robo finali. Kwangu mimi naamini hakuna shujaa ambaye anafurahia kutolewa robo finali mara 4. Kwako wewe hili unalitazama kwa muktadha gani? Ni kweli Simba wajiite mashujaa au kuna kitu ambacho wanahitaji kuboresha zaidi?
Kuna mtizamo wa kishabiki, lakini pia kuna mtizamo wa kiufundi, wa kimbinu na wa kitaalamu. Ukienda kwenye shabiki, yeye atapenda kitu chake, atasema ni mashujaa wamepambana. Lakini ukienda kiuhalisia, si ushujaa. Kushindwa ni kushindwa. Na ushujaa ni kufikia hatua ya fainali, kuweza kuchukua ubingwa, kuchukua kombe. Ndio maana hakuna bingwa ambaye amefanikiwa kwa kuwa labda ni second runner, mshindi wa pili mara nyingi. Sio sifa. Sifa ni kufanikiwa kuweza kupata matokeo mazuri, kufika kwenye hatua fainali, kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nafikiri tukiendelea kusema hizi lugha za ushujaa, maana yake itatupelekea kufanya tuweze pengine kubweteka na kuamini kwamba tunastahili kuwa pale. Simba waliingia kwenye hizi hatua, malengo yao sio kufikia nusu finali, sio kufikia robo finali, malengo yao ni kupambana, ikiwezekana kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo siku ambayo tutaona mafanikio, siku ambayo tutaona mafanikio, na sio Simba tu, iwe ni Simba iwe Yanga, timu nyingine yoyote, ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchukua ndoo ya Afrika, iwe ni ya klabu bingwa, ya kombe la shirikisho, ndio mafanikio. Hizi zingine ni hatua tu kuelekea kwenye mafanikio. Kwa hiyo unapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Kwa hiyo ukiwa kwenye hatua hiyo sio achievement, hiyo ni process. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba wapo kwenye hatua za kwenda kuyapambania mafanikio ya kweli, lakini kwa lengo la kufanikiwa hapana. Lakini mshabiki wa soka ni lazima uweze kuwa motivate wachezaji wako, uweze kuwatia moyo, kwa sababu ukiangalia bado kuna mbio za ubingwa za Tanzania.
Kuna kombe la FA ambalo lipo. Kwa hiyo lazima uendelee kuzungumza lugha za kiushabiki au za kuwatia moyo, pengine waweze kuhamasika na kuweza kusahau waliopita ili kuweza kupambana pengine kuweza kuwania ubingwa na kombe la FA.
Wakati Mohamed Dewji anaingia Simba alisema ndani ya miaka 5 Simba anataraji iwe imeshachukua shindano lolote la CAF, iwe ni Confederation au klabu bingwa Champions League. Mpaka sasa hivi miaka 5 imeisha, hola. Kwa mtazamo wako unavyoiona Simba, uwekezaji ambao umefanyika mpaka sasa hivi, kile ambacho alikisema Mohamed Dewji in the next 5 years kinaweza kikatokea?
Kinawezekana kwa sababu hata hivyo hatuwezi kubeza, akafanya kazi kubwa sana mpaka Simba kuifikisha hapa kuwa ni miongoni mwa timu kubwa, kuingia kwenye top 10, inafanya vizuri na kuweza kucompete na timu nyingine kubwa, na anakuwa na struggle kuweza kufanikiwa kuingia nusu finali. Kwa hiyo kuna mafanikio yameweza kupatikana. Mafanikio sio jambo la siku moja. Amewekeza pesa nyingi na pesa huwezi yote ukaitia kwa siku moja, maana yake ni mchakato taratibu. Simba inabadilika kwa maana kiwekezaji, aina ya wachezaji. Huko miaka ya nyuma watakuwa ni shahidi, tulikuwa tunachukua wachezaji ambao kimsingi ni kama vile wanakuja kumalizia soka, lakini leo unaweza kuona tuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, ambao kwa viwango vya juu kabisa, vijana wakina Kanuto, wakina Sako. Kwa hiyo taratibu kuna kitu kinaendelea kufanyika, haya mabadiliko makubwa ya kimiundombinu, wanajenga uwanja kule Bunju, mabadiliko ya kiutendaji, wadhamini wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu amekifanya na ndio ambacho kinafanya mpaka leo hii pengine watu kuona kwamba bado wanastahili kwenda mbele na kufikiria kwamba wana nafasi ya kuweza kufika kwenye nusu finali, finali na pengine ubingwa. Kwa hiyo naamini kwa hizo hiki ambacho amekianza, akiendelea kukiendeleza, akaongeza nguvu na hasa kwenye sehemu ya ufundi na hasa kwenye sehemu ya kwa maana kwamba kupata wachezaji wakubwa ambao wataweza kwenda kuleta ushindani. Ninaamini kweli ndani ya miaka 5 ijayo wakiendelea kuwekeza kwa kuongeza siku hadi siku kwenye kile ambacho nakifanya, wanaweza kufikia kwenye hatua finali na pengine kuchukua ubingwa. Kwa sababu mpira wa saizi haudanganyi. Yeyote anayewekeza kwa kiukweli kweli lazima mafanikio yatapatikana. Angalia Chelsea iliingia tu kwa ghafla ikafanikiwa kuja kushika soka la Ulaya na soka la Uingereza. Man City amekuja ameingia, wameweka mzigo, tumeweza kuona leo hii. Leo tunaangalia Newcastle anakuja kwa kasi, PSG. Kwa hiyo popote unapowekeza fungu kubwa ukachukua wachezaji wenye ubora mkubwa, mafanikio yatakuja tu.
Tiba ya Simba kwenye huu ugonjwa wao wa kuishia robo finali, unadhani tiba yake iko sehemu gani?
Tiba yake ni kusajili wachezaji wakubwa. Si kwamba hawana wachezaji wakubwa, tutakuwa tunakosea heshima. Wana wachezaji wakubwa, lakini kuongeza wachezaji ambao watakuwa na level zaidi ya hawa ambao wako nao. Yaani waongeze aina ya wachezaji wakubwa ambao wanaweza kwenda compete. Unajua kuna kitu kimoja simple tu ambacho nataka uweze ukiangalia. Baada ya kufika robo finali, unaangalia katika zile timu 8 ambazo uko nazo pale, zile timu 8, unaangalia je, aina ya wachezaji ambao wao wamesajili au wako nao, wewe unao? Ni jambo la kwanza kabisa. Kwa hiyo nafikiri ifike hatua sasa tuanze kuongeza, tuchukue wachezaji ambao wataweza kumchezaji ambaye anaweza akapata nafasi kwenye kikosi cha Mamelodi, mchezaji ambaye akapata nafasi kwenye kikosi cha Ahly, akapata nafasi kwenye kikosi cha Wydad, akapata nafasi kwenye kikosi cha Esperance, timu nyingine. Tukifikia hatua hiyo, maana yake ukawa na timu ambayo una watu ambao wanaweza kupata matokeo ndani na nje ya uwanja. Ile dhana ya kwamba kuendelea kutegemea ushindi wa nyumbani sawa, lakini wakati mwingine lazima uwe na timu ambayo inaweza kwenda kupambana katika maeneo yote, inaweza kushinda nyumbani ikashinda away. Leo wewe unaangalia Mamelodi hachagui popote anapata matokeo. Ahly unaweza kuona kuna wakati anapata matokeo sehemu yote. Kwa hiyo hizi ni timu kubwa ambazo zinaweza kufanya chochote wakati wote, na hata kama ikienda ikipoteza katika mechi ya away inakuwa sio kwa margin kubwa, ni margin ndogo, na bado wanaweza kuja kurectify matokeo na wakaweza kupita. Kwa nafikiri kubwa ni kwenda kuboresha kwenye eneo la wachezaji, waendelee kusajili wachezaji wakubwa ambao watatumia gharama kubwa ili pengine waweze kufanikiwa kupata mafanikio makubwa ambayo wengi wamekuwa wakiyaota.
Dominick Salamba, ukitazama kikosi cha Simba, unadhani ili wawe na msimu bora msimu unaokuja, unadhani marekebisho yaanzie sehemu gani kwenye kikosi chao?
Nafikiri wana benchi la ufundi zuri ambalo limefanya kazi kubwa, na nafikiri watakuwa wameweza kuona wana mwalimu mzuri Batinho, ni master wa mbinu, tunaweza kuona ni mwalimu mkubwa sana ambaye anaweza kusoma mbinu za timu pinzani na akaweza kuleta ushindani, tumeweza kuona kitu ambacho kilikuwa kiko wazi. Kwa hiyo wana benchi la ufundi zuri, ni kumuongezea tu wasaidizi wengine kwenye benchi lake. Lakini pia kwenye upande wa kikosi nafikiri kuna maeneo ambayo lazima kufanya mabadiliko. Eneo la center back lazima uende kuongeza mtu mwingine ambaye atakuwa na quality sawa kama Inonga au kuzidi kidogo, waweze kumuongezea pale. Lakini pia kwenye eneo la hizi beki za pembeni, ukiangalia Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wamecheza kwa muda mrefu sana katika kiwango kikubwa kile kile, na inafika hatua wanahitaji kupata upinzani mwingine. Kwa hiyo wapatikane walinzi ambao watakuja kuwa challenge wale, ili pengine timu iweze kufikia mafanikio makubwa zaidi ya pale.
Eneo lingine nitazungumzia ni eneo la kiungo cha ulinzi. Bado anahitaji kupata kiungo mmoja ambaye atakuwa kuja kumsaidia Kanuti. Kwenye soka la saizi ni ngumu kuweza kumtumia kiungo mmoja kwenye kulinda, unakuwa na viungo wawili mpaka watatu. Lakini na sehemu nyingine ya mwisho ambayo ningeweza kuiangalia ni kwenye sehemu ya striking. Lazima uweze kuongeza mshambuliaji mwingine na winga moja ambaye atakuwa na quality kubwa pengine kukompea na hao ambao wako nao. Katika maeneo hayo wakirekebisha, nafikiri watakwenda kufanya vizuri na kukompea na kikosi ambacho kina experience ambao wako nao, wakaenda kuunganika nao, na naamini kwamba watafikia malengo makubwa na pengine kufikia ngazi ya juu ambazo walikuwa wanatarajia.
Umegusia eneo la mlinzi wa kati. Mmoja ya watu ambao wamekuwa na makosa makubwa sana Joash Onyango, kuanzia kwenye hatua ya makundi ni mechi moja tu ambayo hajafanya makosa, mechi ya Vipers. Lakini mechi zote kwenye makundi, mechi dhidi ya Horoya, mechi dhidi ya Raja Casablanca alifanya makosa. This time robo finali pia. Nitakuwa nimekosea nikisema wakati wa Joash Onyango kwenye kikosi cha Simba umeisha, anahitaji kuenda kutafuta changamoto sehemu nyingine?
Nafikiri wengi tunakuwa tunaangalia kosa linapoishia, na unakuta kwa sababu yeye ndio mtu ambaye anakuwa anatumwa, mtu ambaye anakuwa anafanya kazi ya kutafuta, kwa makosa mengi yanapokuja kuishia anaishia kwake, na watu wengi wanakuwa wanamwangalia yeye. Lakini ukiangalia mimi mtazamo wangu simuoni kama Onyango amekuwa akifanya makosa individual. Ni makosa ambayo yanatokana baada ya kuwa kuna makosa ya msingi ambayo yameanzia kwenye eneo lingine. Iangalie Simba inapokuwa inanyang'anywa mpira, angalia reaction ya wale strikers mbele kwenye kutafuta mpira, angalia sehemu ya katikati viungo wanatimiza majukumu gani ya kuwa kuweza kuifanya timu au kuweza kupunguza pressure kwenye sehemu ya ulinzi. Utagundua kwamba Simba inapokuwa inanyang'anywa mpira, sehemu kubwa wanakuwa hahusiki kwenye kuulinda ule mpira au kutafuta mpira. Kwa mwisho wa siku unakuta Onyango anaingia kwenye hizo burden kwa sababu yeye ni mtu ambaye anakuwa anatumwa kwenda kukaba. Kwa hiyo yale mazingira ya one against one yanakuwa yako mengi, na mwisho wa siku mazingira ya one against one ni ngumu mlinzi kuweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa hiko. Leo hii tunaizungumzia pengine timu kama Yanga na timu nyingine zimekuwa na safu nzuri ya ulinzi, lakini pia uimara wao unatokana na kuwa na wachezaji ambao wanaweza kutafuta mpira pindi tu wanapokuwa wanaopoteza. Angalia reaction za kina Morocco, angalia reaction za kina Aucho, kina Bangala, hao wote wanapokuwa wanatumika, maana yake wanaisaidia timu kwenye kushambulia, lakini pia wanaisaidia timu kwenye kulinda pia. Kwa mimi nafikiria kitu pekee cha kufanya ni kuenda kuboresha kwenye eneo la kiungo ili kwenda kutoa fueni kwenye sehemu ya ulinzi, kuwapunguzia baadhi ya errors ambazo zinaweza kujitokeza na pengine kuona safu ya ulinzi ikaweza kuwa imara zaidi.
Ya, hii ni tathmini ya Dominick Salamba juu ya Simba ambaye ametolewa kwenye hatua yake ya robo finali. Tumtazame Young Africans ambaye jana ameidhihirishia Afrika, ameidhihirishia dunia kwamba uwekezaji unalipa. Dominick Salamba, ukirudisha miaka mitatu, miaka minne nyuma, hakuna mtu ambaye aliamini Young Africans tungekuwa tunazungumza sasa yuko hatua ya nusu fainali kwenye mashindano ya CAF ya shirikisho. Kwanza nianze kusikia kutoka kwako, Young Africans nini hasa kimebadilika kwenye kikosi?
Vitu vingi vimebadilika. Unapozungumzia miaka minne mitano nyuma, hawakuwa na GSM, hawakuwa na mfumo wa mabadiliko, hawakuwa na structure hii, hawakuwa na kikosi hiki. Unaweza kuona Yanga ilikuwa na struggle sana kwenye aina ya wachezaji ambao walikuwa nao, ilikuwa inapambana, walikuwa na hali ngumu ya kiuchumi toka ameondoka Manji pale katikati, wameweza kuyumba sana mpaka wakawa wanachangishana. Na siku zote soka la kisasa linahitaji uwekezaji na nguvu kubwa ya kiuchumi iweze kuwekwa. Na baada ya kuingia GSM Ghalib Said ameingia kwenye timu, ameweza kuifanya timu iweze kuwa imara. Unaweza kuona aina ya usajili ambao wanaufanya, unaweza kuona aina ya wachezaji ambao wako nao, unaweza kuona maisha ambao wanaishi kuanzia kwenye sehemu ya kambi, unaweza kuona aina ya benchi ambalo wako nalo, unaweza kuona nguvu ya hamasa na utulivu wa viongozi. Kwa hiyo haya yote yamekuja baada ya kuwa na mwekezaji au baada ya kuwa na mfadhili ambaye amekuwa akiwasupport, na Suni wameingia kwenye mfumo mpya wa mabadiliko na wapo kwenye hatua za mwisho kwenda kubadilisha na pengine waingie kwenye kusema kwamba asilimia 49 kwa 51. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa ikipiga hatua kuanzia kwenye ngazi ya administration kwenda kwenye ngazi ya kitimu kwa maana ya kiuchezaji, lakini pia na nguvu ya mashabiki. Kwa hiyo wamebadilika sana hasa kwenye kikosi chao na mfumo mzima wa uendeshaji ndio unawafanya wafikie hiki ambacho wako nacho. Na siku zote ukiwa una positive changes kwenye timu yako, ukaweza kuongeza inputs kwa maana kwenye economic, kwa maana kwenye kiuchumi, ukaongeza kitu, ukasajili vizuri, ukaona nguvu ya kipesa, swala zima la kufanikiwa linakuwa linakuja lenyewe automatically.
Ni mwaka mmoja tangu Rais Engineer Hersi Said aichukue Young Africans na tayari ameshathibitisha kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kile ambacho alikizungumza Engineer Hersi kwamba anataka kuitengeneza Young Africans ambayo itatawala soka la Afrika. Tuseme hii ni ishara yake na Young Africans wanaenda kulitawala soka la Afrika.
Of course mafanikio yanaonekana, mafanikio hayajifichi. Kama alizungumza kwamba wanaelekea katika hatua kutaka kuwa miongoni mwa timu miamba barani Afrika, na katika msimu wake wa kwanza wa uongozi wake anafanikiwa kuweza kuivusha timu kwenye hatua ya nusu finali, why not?
Maana yake kuna kitu ambacho wanakifanya na kinaonekana, na wanaingia nusu fainali wakiwa wana capacity. Yaani sasa miongoni mwa timu ambazo unaweza kuzungumzia kwamba zinaweza kufika fainali na kuchukua ubingwa, Yanga ni miongoni mwake. Kwa nini? Kwa sababu wameingia si kwa kubahatisha, isipokuwa kuna kitu wanafanya, soka lao linaonekana, matokeo yanapatikana. Kwa hiyo naamini saa hizi hata ukiangalia USM Alger, ukiangalia ASEC Mimosas, ukiangalia wenyewe au na Marumo Gallants, wote wanaiangalia Yanga miongoni mwa timu ngumu ambayo pengine wanaweza kukutana nayo na ikaenda kuzuia kufikia mafanikio yao. Kwa hiyo binafsi nafikiri wameweza kufanikiwa. Ona kundi ambalo wako nalo, kikosi chao ambacho wako nacho katika mechi ambacho wanakuwa nakifanya, aina wachezaji wao, benchi lao la ufundi. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu kubwa saizi ambazo zimeendelea kufanya vizuri na hiki kinadhihirika kwenye hiki ambacho tumeendelea kukiona. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kweli, kikubwa tu waendelee kuboresha kadri siku zinavyozidi kwenda, waendelee kuangalia hizo timu ambazo zimetawala kwa muda mrefu kama Ahly, Mamelodi, timu nyingine zinafanyaje, namna ya kuweza kusajili, namna ya uwekezaji wao na namna ya kuweza kuwa mishahara yao, ili pengine na wenyewe waende kwenye hizo level na kuweza kuleta ushindani wa mwaka hadi mwaka.
Watu walikuwa wanazungumza sana, hata wewe pia nadhani ulikuwa miongoni namna ya kuisifia Young Africans ilivyokuwa na wachezaji ambao wana uzoefu. Tulizungumza sana, huyu ameshawahi kucheza fainali ya shirikisho, huyu ameshawahi kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho. Ule uzoefu ambao muda wote tulikuwa tunauzungumza, tuseme haya ndio matunda yake, hiki ambacho tunakiona.
Ni kweli, kwa sababu unapokuwa na mchezaji ambaye ana experience, kuna kitu atakwenda kukupatia kwenye mchezo. Unaweza ukaona ambapo anakuwa anacheza watu kama wakina Aucho kwenye game, unaweza ukaangalia wakina Bangala wakiwa kwenye game, Juma Shabani kwa kwenye game, unaweza kuangalia watu kama wakina Mayele. Yaani unaona kama ni watu ambao ile rhythm na ile michuano hakuna kinachowatisha. Mwangalie mtu kama Diarra anapokuwa nani golini, ile experience yake, uwezo wake kujiamini ni mkubwa sana bila kujali ni aina gani ya mechi. Kwa hiyo yote hayaji from nowhere. Sio kipa tu ambaye umemtoa kwa amekuja ghafla, mchezaji wa katikati kanaingia. Jana utakuwa ni shahidi, unaweza kuona Mzize ambacho kana kifanya, alikuwa ana pressure kubwa kwa sababu ndio mechi yake ya kwanza kubwa kuweza kuanzishwa. Kwa hiyo unapokuwa na mtu ambaye ana experience, zile nafasi mbili ambazo alizipata angeweza kuzitumia. Kwa hiyo experience inaongeza kitu kwenye timu na ni kitu kizuri kuwa nacho. Kwa hiyo unapokuwa na watu ambao wana experience, maana yake una kitu cha ziada. Kuna wakati wanaweza kupatia kitu katika mazingira ambayo wewe binafsi ulikuwa hujataraji.
Kwenye game ya jana watu wengi waliamini Young Africans labda kwa sababu alimfunga Rivers United 2 kwake, waliamini nyumbani Young Africans atafata kufuru ya magoli, tungeshuhudia labda Rivers anafungwa zaidi ya goli 4. Kwenye game ya jana Young Africans, unadhani ni eneo gani ambalo liliwafanya wasipate ushindi ambao watu wengi walikuwa wanataraji?
Na nafikiri sio eneo, nafikiri ni mahesabu na machaguo, nini mnakihitaji. Ujue hizi hatua hizi sio point kwamba nimechukua point 6 au nimechukua si point 4. Hii ni swala la kufuzu, kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ndio kinachoangaliwa. Ndio maana unaweza ukaona Simba moja bila moja bila, matuta ameondoka. Kwa hiyo ingekuwa katika hali ya kawaida, maana yake ungesema wamegawana point 3-3, lakini mwisho wa siku tunazungumzia ulishinda moja, ameshinda moja kwenye penalty, yamefuzu, umebaki. Kwa hiyo inatakiwa muweze kuwa na mahesabu makali zaidi kujua nini mnachokihitaji. Tayari umeenda away, umepata matokeo ya magoli 2-0, una margin ya goli 2 ambazo zinakupa kujiamini. Unakuja nyumbani na timu ambayo umefunga goli 2, ni timu ambayo ina uwezo wa kushambulia, ina uwezo wa kutengeneza nafasi na inaweza pia kutumia nafasi na wana historia ya kushinda away. Kwa hiyo kipi ni kizuri? Uingie uende kuifungua timu ili pengine upate goli la tatu, au uingie ukaifungue timu umruhusu mwenzako aweze kuja akufunge goli moja ili apunguze maji na kuongezea pressure. Kwa hiyo ni swala la kuchagua. Kwa hiyo waliangalia kwamba wao ni vizuri kuidhibiti pressure ya kile ambacho wanacho kuliko kuja kuongeza pressure ya kuanza kutafuta kuongeza margin baada ya kwa margin fulani ni imepungua. Ndio waliingia, mwalimu anaingia na structure mbaya, anakwenda kupanga walinzi wote asilia. Wale walinzi ambao wana character za kushambulia wakina Lomalisa, Juma Shabani hawakuwa sehemu ya mchezo kwa sababu wao wanapenda kucheza. Na ukiangalia jana Rivers waliamua kufungua uwanja. Kwa hiyo obviously pangekuwa pana magap pembeni, kwa maana kulia na kushoto, ambayo yangemshawishi Juma na Lomalisa kuweza kukimbia kwenda kushambulia. Kwa kufanya vile, mnapokwenda kushambulia, kama shambulizi alifiki mwisho, maana yake mnaacha space ambayo mnaweza mkaadhibiwa. Na wale walikuwa wanataka kupoteza, wale jana wangefunga, mnafunga, mnafunga, msiko wanaangalia waona kitu gani. Kwa hiyo alikuwa na nidhamu kubwa ili kwenda kulinda kile ambacho wanacho, ambapo mwisho wa siku pressure ikaama kutoka kwa Yanga ikahamia kwa mgeni ambaye yeye anaingia anataka option ya matokeo tu.
Wewe una option ya hata sare unakwenda, una option hata ukiruhusu kwa goli moja unakwenda. Kwa hiyo wewe una option tatu, mwenzako ana option moja. Kwa hiyo cha msingi wewe ni bora ukaingia na mbinu ambayo itakufanya uweze kuwa comfortable compare na yule ambaye ana option moja ya kutaka matokeo ya ushindi, tena ushindi wa zaidi ya goli moja.
Tuwatazame Da Young Africans safari yao kuelekea nusu finali, wanaenda kukutana na Marumo Gallants ambaye ukijaribu kuangalia msimamo wa South Africa yuko nafasi 4 za chini. Marumo Gallants unamkuta pale. Tuseme Da Young Africans wamepata timu nyepesi na wana asilimia kubwa ya kufuzu kwenda kwenye hatua ya finali.
Hapana. Kuna tofauti kati ya ligi na michuano ya klabu bingwa. Simba anaingia robo finali ya klabu bingwa akiwa ni second runner, mshindi wa pili. Yanga ambaye anaingia, Yanga anashindwa kwenda klabu bingwa kwenye hatua ya robo finali na alikuwa bingwa wa ligi. Sio unanielewa hapo? Kwa hiyo unaweza kuwa ni bingwa wa ligi lakini bado ukashindwa. Kwa nini? Na maana kwamba Marumo Gallants kwenye ligi ya South Africa haipo kwa nafasi nzuri. Lakini huku amefika hatua hii si kwamba amecheza na timu za South Africa, amestoa timu ngumu. Unaona? Ukiangalia unakwenda kumuondoa timu kama Pyramids ambayo imeshafika mpaka kuchukua hatua ya finali kwenye michuano, imekuwa timu ambazo zina uwekezaji mkubwa, maana yake si timu ndogo. Approach ambayo wanaitumia kwenye ligi, ligi ni marathon. Hizi ni mechi mbili tu, moja mbili unaingia, moja mbili unaingia. Kwa nafikiri hiyo sio kigezo. Na wataingia wakijua kwamba mazingira yao ya kwenye ligi yanawapelekea katika mazingira magumu, na pengine msimu unaokuja wanaweza kushuka daraja. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitawafanya waendelee kubakia kwenye michuano ya kimataifa ni kuchukua kombe la Afrika. Maana ukichukua lazima uende kulitetea kombe lako kwa mara nyingine. Kwa hiyo option yao moja tena ya kurudi kwenye michuano hii ni kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa nini wa Afrika. Kwa hiyo hawana kitu kingine. Kwa hiyo unapokutana na timu kama hiyo, maana yake si kazi rahisi, ni kazi ngumu. Na ukiangalia mechi ya kwanza ya robo finali wametoka sare ugenini, mechi ya pili wameshinda, maana yake wana capacity ya kuweza kupata matokeo away na wana capacity ya kupata matokeo nyumbani. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mechi ngumu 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 ambayo Yanga lazima waingie kwa tahadhari kubwa, na hasa ukizingatia wanaanzia katika uwanja wa nyumbani tarehe 10. Kwa hiyo itawalazimu lazima watengeze difference kuanzia ya goli 2 ili siku 7 baadaye kazi iweze kwenda kwa rahisi South Africa na kuweza kufuzu kwenye hatua ya finali kwa mara ya kwanza.
Nini sasa Da Young Africans wanapaswa kufanya mchezo huu? Kwanza nataka nisikie kutoka kwako, kuanzia nyumbani kwenye mashindano haya, ni vibaya au ni faida kwako? Lakini pili, Da Young Africans wanatakiwa kufanya nini hapo watakapokuwa nyumbani kabla ya kwenda Afrika Kusini?
Jambo la kwanza, kuanzia nyumbani au ugenini, kitu cha kwanza kuangalia una timu imara. Ndio maana mwisho siku utaanzia kwako na ugenini utakwenda. Naye ataanzia kwake, atakuja kwako. Kwa hiyo kwanza ni kuwa na timu imara, timu ambayo inaweza kupata matokeo katika maeneo yote. Kwa hiyo lazima kuwe kuna huo uwiano. Na kama ukienda ugenini uwe na timu ambayo hata kama ikaa kwenye pressure kubwa haiwezi kufunga kwa margin kubwa. Hiyo ndio kubwa. Jambo la kwanza ni kuwa na kikosi imara na bora, hiko kitakufanya upate matokeo bila kujali unaanzia wapi au unamalizia wapi. Jambo lingine, kuanzia nyumbani inaweza ikawa ina faida au ina hasara, ikitegemeana na approach ambayo utakuwa umeichukua kwenye mchezo wa kwanza. Ukikosea maana yake unakuwa una asilimia kubwa za kuweza kuadhibiwa wapi? Ugenini. Kwa hiyo nafikiri wao wanaanzia nyumbani, cha kufanya kile ambacho walikifanya dhidi ya TP Mazembe na US Monastir katika mechi ya nyumbani ndicho kakifanya kwenye mechi hii, kwa maana kwamba nyumbani hakikisha kwamba napata matokeo kuanzia ya margin ya goli 2 plus, kama naweza kupata goli 2-0, goli 3, ili kazi ikawe nyepesi katika mechi ya away. Kwa sababu hata kulinda ni lazima uwe na timu ambayo inaweza kulinda. Tumeweza kuona mechi ya Raja Casablanca pamoja na Ahly. Ahly ameweza kulinda kwa sababu alikuwa na timu ambayo inaweza kulinda. Kulinda kwa maana kwamba uwezo wa kuweza kuhold pressure, uwezo wa kuchezea mpira na kukaa na mpira, uwezo wa kushindwa kushtukiza. Kwa hiyo wameenda kwenye mechi yenye pressure lakini bado hakuweza kuruhusu bao. Kwa hiyo ukiwa na timu nzuri, maana yake utakwenda kupunguza pressure ugenini na kupata matokeo, na pressure siku zote inakuwa kwa anayemalizia, sio wanaoanza. Kwa hiyo kwenye kuanza pressure inakuwa sio kubwa sana kama kwenye mechi ya pili. Na ukiangalia mechi nyingi za kumalizia zimekwenda kutoa pressure watu ambao walikuwa wanafanya nyumbani moja kwa moja. Ukimwangalia jana ASEC Mimosas alianza kupata sare. Kwa hiyo mechi ya pili maana yake hawa nani hawa US Monastir waliingia wakiwa na pressure kubwa kwamba there is no option, lazima wapate matokeo. Wakiwa wanatafuta matokeo wanakuwa wanatiba goli 2-0 wanaondolewa. Ukiangalia Pyramids mechi ya kwanza haitoka moja kwa moja nyumbani, akaja akawa na pressure kubwa ili pengine apindue kile ambacho kilitokea, lakini mwisho wa siku anatoa goli 1. Kwa hiyo ukianzia nyumbani ukipata matokeo, maana yake mechi ya pili pressure inakuwa inahamia kwa mwenyeji kutaka kupindua kile ambacho kinaonekana. Na wewe kwa nafasi hiyo ukaitumia kupata matokeo ushindi na kuweza kufuzu kwa hatua ya finali.
Nusu fainali mkondo A na B, Da Young African dhidi ya Marumo Gallants, mkondo B USM Alger dhidi ya ASEC Mimosas. Tukijaribu kuangalia sayansi ya mpira, ubora, mwendelezo wa ushindi, lakini Pia consistency pia. Kwako wewe nani unampa nafasi kubwa ya kucheza fainali?
Kwanza USM Alger nafikiri ndio timu pekee ambayo kwa miaka karibuni imekuwa ina mafanikio kwenye michuano. Kama sikosea washachukua ubingwa katika miaka 10 iliyopita hii, ubingwa wa kombe la shirikisho au kwa finali, sikumbuki vizuri. Lakini sikumbuki lini ASEC, sikumbuki lini Marumo, sikumbuki lini Yanga katika miaka 10 hii walifanya kile ambacho USM Alger alikifanya. Kwa hiyo kwa maana katika timu hizi nne, timu ambayo ina experience na ili kombe kufika hatua ya finali ni USM Alger. Ni timu ambayo ni kubwa. Kwa hiyo wao lazima kwanza tuweze kuwapa heshima yao, kwa sababu utaweza kuona hata mechi ya jana wakiwa ugenini wanapoteza kwa magoli 3-2, lakini uweze kuona kile ambacho walikifanya kwenda Morocco katika ile pressure na kuweza kuovercome ile pressure si kitu kidogo.
Farabati amewaka sana.
Ilikuwa ni mechi ngumu sana, lakini bado wanaweza kwenda kuhold ile pressure na kupata matokeo. Kwa hiyo timu ambayo naiona ikifika finali kwa kimtazamo wa kimahesabu ya kwanza kabisa naona kama ASEC atakuwa na kazi ngumu sana, pengine anatakiwa atu prove wrong kwamba safari hii wamekuja kivingine, na tutaamini kwamba wana timu bora mpaka atakapofanikiwa kuweza kumtoa USM Alger. Kwa binafsi namuona USM Alger akiwa anasogea mguu mmoja, huku Yanga na Marumo nikitoa asilimia 50 kwa 50, isipokuwa Yanga na faida moja, Marumo ni timu changa kompea na Yanga. Kwa Yanga na faida ya kuwa na experience, Yanga na faida kuwa na mashabiki wengi, Yanga na faida kuwa na kikosi ambacho michuano hii inaifahamu kwa muda mrefu. Kwa binafsi nafikiri huku namuona kama USM Alger akiingia finali, huku nikiangalia Yanga na Marumo 50 kwa 50 yote anaweza kapita akaingia tu kwenye hatua ya finali.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana huyu alikuwa ni DOMINICK SALAMBA ambaye alikuwa anafanya tathmini yake juu ya Young Africans na Simba juu ya ushiriki wao wa mashindano ya kimataifa, akizungumza zaidi pia juu ya Young Africans kuelekea mchezo wao wa nusu fainali ambao atacheza dhidi ya Marumo Gallants kutoka pale South Africa. Mchezo utakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 5. Young Africans wataanzia hapa nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa, baadaye siku 7 mbele tarehe 17 watarudi South Africa kucheza dhidi ya Marumo Gallants. Nini ambacho kitatokea? Tusubiri. DOMINICK SALAMBA amezungumza mengi sana. Mimi ni kushukuru Sostenes Ndunguru na hii ni G&T Online TV.